Kamili ya miradi itakayotekeleza ipo kwenye kitabu kidogo cha ilani ya mkoa wa Dar es Salaam. Kuna maeneo yanayokabiliwa na changamoto ya mafuriko, imesemwa vizuri hapa, na niseme tu kwamba msimu wa mvua maeneo ya Mto Gide, Mto Mbezi na Mto China, niwajulishe kwamba DMDP namba 2, DMDP 2 inakwenda kushughulika na changamoto hiyo na tunakwenda kuiondosha kabisa. Aidha, kuna maeneo ya Kinondoni ambayo tunakwenda kuyafanyia kazi pia. Tutakamilisha ujenzi wa mifereji kwa lengo la kuondoa kabisa mafuriko katika eneo la Tandale, Magomeni na Makumbusho.
Ndugu wananchi, sisi
Vile kwa Kawe tunaenda kujenga mitaro mikubwa ya maji ya mvua kuelekea baharini katika maeneo ya basi haya. Eneo moja ambalo siwezi kuacha kuligusia katika sekta ya miundombinu ni mradi wa mabasi ya mwendokasi BRT. Waziri Ulega amesema vizuri ujenzi wa mabarabara hayo. Mimi nitakwenda kwenye huduma. Katika kipindi hichi cha awamu ya sita, ameshasema Waziri Ulega, tumejenga kilomita 96.9, karibu 94.9, karibu 95, na asilimia umekamilika ya ujenzi wote, ambapo kipindi hiki jumla ya shilingi trilioni 2 na bilioni 100 zimetumika. Tunapokwenda mbele, ujenzi wa awamu zote za mradi tunakwenda kuzisimamia na kuzimaliza. BRT Dar es Salaam tunakwenda kumaliza mabarabara yote, na tutasimamia maamuzi yetu ya kushirikisha zaidi private sector. Tutakapomaliza mabarabara yote, ni fursa muhimu kwa sekta binafsi kupata kazi ya kubeba abiria na kurudisha. Kazi hiyo kwa kiasi kikubwa hatutaki kuifanya serikali, bali private sector wataingiza humo, sekta binafsi wataingiza mabasi yao na wafanye uendeshaji wa shughuli hizo. Ndugu, tayari tumeshapata watoa huduma kwenye awamu ya kwanza, kampuni ya ENG yenye mabasi 177, na nadhani mmeanza kuona mabasi yakiingia kwenye njia zilizokamilika. Awamu ya pili, kampuni ya Moffat yenye mabasi 255 na mabasi ya Moffat tayari yameingia njiani. Kampuni ya YG Link yenye mabasi 166 nayo itakuja kuingia njia nyingine zikimalizika, na kampuni ya Metrolink City yenye mabasi 334 nayo itaingia njiani kutoa huduma. Ahadi yetu kwenu ni kwa kuanzia Januari mwakani 2026, wakazi wa Dar es Salaam mtaona mageuzi makubwa sana kwenye utoaji wa huduma ya miundombinu ya BRT au barabara za mwendo kasi. Nataka niwaambie mradi huu, hata hii hatua iliyofikia tayari ilishatujengea sifa kimataifa. Tanzania tayari tuna sifa kimataifa katika uwekezaji ndani ya jiji letu la Dar es Salaam. Niwahakikishie wakazi wa Kinondoni, Ubungo na Dar es Salaam kwa ujumla kuwa kwa mageuzi yaliyofanyika kwenye uendeshaji tutalinda sifa hiyo kimataifa, na mradi wa BRT utaleta mapinduzi kwenye usafiri ndani ya jiji kama nilivyosema. Sambamba na hilo, kwa ndugu zetu wenye daladala, kipindi hiki tuliweza kukamilisha ujenzi wa stendi pale Mwenge kwa ajili ya wenye daladala, na tunapoenda mbele tunaenda kufanya ukarabati ili kuziboresha stendi za daladala za Kawe, Bunjubi na Tegeta Nyuki, ili daladala nazo ziwe na maeneo maalum Na vile vile tunazipangia ruti maalum za kutoa huduma za daladala. Ndugu zangu, pamoja na kusimamia ukuaji mzuri wa uchumi wetu, hapa sasa nazungumzia uwezeshaji wananchi kiuchumi, wafanya biashara ndogo ndogo, mambo ya masoko na mastendi. Pamoja na kusimamia ukuaji mzuri wa uchumi wetu, na hapa nirudi nyuma kidogo, nataka wana Dar es Salaam tuvute ramani. Mimi nitawapa njia, hebu tuiangalie. Tuanze labda maeneo gani? Mbuyuni pale kwa njia hii inayokuja huku Moroko, kwa mbele kidogo, piga picha ya vibanda vilivyokuwepo vya plastiki za manjano, buluu, nyekundu, zinateremka mpaka Mwenge, zinakata kona, zinaenda Kinondoni huku Biafra na kwenda mbele. Lakini vibanda vile viliongezeka, vilikuja mpaka vikasogea karibu na Lugalo, wakaheshimu pale jeshini tu, lakini kulikuwa na vibanda vya aina hiyo miaka 7 6 iliyopita. Pateni hiyo picha. Vibanda vile sasa Dar es Salaam havipo. Aliyekuja Dar es Salaam wakati ule akashukia City Center, akaenda Kisutu, akaiangalia Kisutu ilivyokuwa na vibanda vile, vikaja mpaka na CBE na vikaenda mpaka kukata ile barabara inayopandisha kule upande mwingine, lakini vikapandisha barabara inayotokea Nkrumah kwenda CCM. Vibanda vile sasa havipo Dar es Salaam. Dar es Salaam sasa inang'ara na ni mji unaotambulika. Sasa kuondosha vibanda ni moja, lakini kuwawezesha wana vibanda kupata maeneo ya kufanyia biashara, kupata mitaji ya kufanyia biashara ni jambo jengine, na ndiyo kuwezesha wananchi kiuchumi. Sasa uchumi wetu Tanzania umepanda kwa asilimia 5.5 mpaka mwaka huu, na wakati napokea nchi hii tulikuwa kwenye asilimia 4. Tumeupandisha 5.5. Pengine hapo mbele kidogo tukienda na mwaka wa fedha mwezi wa 3, wa 4, wa 5 tunaweza tukagonga asilimia 6. Sasa tumechukua hatua mbalimbali kuboresha mazingira kwa wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo. Kinondoni tulileta shilingi bilioni 42 na milioni 200 kujenga masoko matatu ya Magomeni, Tandale na Bwawani. Lakini kwa Ubungo tulijenga mradi wa uwekezaji katika soko la Manzese na tuliboresha masoko ya Mburahati, Simu 2000, Mabibo, Gamet, Mbezi Louis na Mbezi njia ya kwenda Goba. Miradi hii iliboresha mazingira kwa wananchi wanaofanya biashara katika maeneo hayo, na ndio maana vibanda haviko, watu wako kwenye masoko. Nitumie nafasi hii kuwapa pole walioathirika kufuatia kuungua kwa soko la Kawe, na niwaahidi kuwa tutajenga soko jipya la kisasa litakalowezesha kufanya biashara kwa ubora na usafi na usalama unaotakiwa. Pia tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu nilizindua mradi mkubwa wa kituo cha biashara na usafirishaji Afrika Mashariki uliopo Ubungo. Mradi huu wa ubia na sekta binafsi umegharimu shilingi bilioni 242 na ulitoa ajira 5,000 wakati wa ujenzi na unatarajia kutoa ajira nyingine 10,000 wakati wa uendeshaji, ambazo zinawanufaisha wananchi waliopo kwenye sekta ya usafirishaji, biashara, ulinzi, usafi na huduma nyingine. Haya ni maendeleo makubwa ndugu zangu wa Dar es Salaam. Kwa upande wa wajasiriamali wadogo nao wanafanya kazi kubwa sana. Tuliweza kuwafikia kwa njia mbalimbali. Kwa mfano Ubungo, tuliendelea kuboresha maeneo rasmi ambayo tayari tumeshatengea bajeti ya Machinga Complex katika manispaa ya Ubungo. Kwa hiyo wana Ubungo, machinga wetu wa Ubungo, tutakuja kujenga jumba kubwa la Machinga Complex kwenye manispaa.
Lakini kwa upande wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, kwa kutumia 10% za halmashauri, mgombea ubunge wetu hapa Janet Mahawanga amelisema vizuri sana na ametoa takwimu nzuri sana. Tutaendelea kuboresha utaratibu wa upatikanaji wa mikopo hiyo, lakini zaidi ya hapo, nilipofungua kampeni pale Kawe nilisema tutaanza na mfuko wa wafanya biashara wadogo wadogo wenye bilioni 2 kwa kuanzia, halafu tutaangalia mfuko unavyofanya kazi na ndivyo utakavyoweza kuutunisha. Ndugu zangu, eneo jingine nalotaka kulizungumza hapa ni migogoro ya ardhi ndani ya Dar es Salaam. Na wote mnakumbuka kwamba ndani ya Dar es Salaam hapa kiwanja kimoja kinauzwa kwa watu watatu, watu wanne, migogoro, kupelekana mahakamani na vurugu. Sasa niseme kwamba kumekuwa na migogoro ya ardhi hasa maeneo ya Mabwepande, Mbweni, Bunju, Madale na Nyakasangwe. Serikali ya mkoa na wilaya tayari zinaendelea na jitihada za utatuzi ili iweze kuisha hiyo, kumaliza migogoro hiyo kabisa. Kwa ujumla, tumejipanga kwenda na kuongeza nguvu katika utatuzi wa migogoro na urasimishaji wa maeneo ya makazi. Vile vile katika maendeleo ya makazi, shirika letu la nyumba la Tanzania NHC, nadhani mnajua hali iliyokuwa ya nyumba zao, mnajua jinsi upangaji wa nyumba zile ulivyokuwa, lakini sasa wamegeuka kabisa. Wamechukua maeneo ndani ya Dar es Salaam kujenga nyumba za hadhi ya juu lakini pia kujenga nyumba za hadhi ya chini, nyumba za gharama ndogo, ili wananchi waingie kwenye nyumba hizo. Wale wanaoishi kwenye maeneo ya Kawe ni mashahidi, majumba wanayaona, lakini pia maeneo mengine ya Dar es Salaam NHC wameanza kujenga. Kuna mpango maalum wa Mama Samia Housing ambao utakwenda kuongeza makazi ndani ya Dar es Salaam na kuhakikisha kupunguza tatizo la makazi ndani ya Dar es Salaam. Ndugu zangu, tutaendelea kuwawezesha wananchi kwa makazi bora. Jambo jingine ni lile alilolisema mdogo wangu Ummy Nderiananga, au mwanangu, kwa umri wake ni mwanangu, kusimamia makundi maalum ya watu wa Tanzania. Serikali yetu tumekuwa tukifanyia kazi matamko ya kimataifa. Tumekuwa tukifanyia kazi tamko la milenia, lakini pia tumekuwa tukifanyia kazi la tamko la SDGs au malengo ya maendeleo endelevu. Matamko yote mawili yanatutaka kuto kumuacha mtu nyuma, mwanadamu yoyote, kwa hali yoyote aliyozaliwa, hali yoyote aliyoumbwa na Mungu, ni kuto kumuacha nyuma. Na ndio maana serikali ya awamu ya sita tumechukua jitihada maalum kuweka yote aliyoyasema Ummy kwa watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Hata kwenye mageuzi yetu ya elimu tumewaekea mpango wao, mageuzi ya afya tumewaekea mpango wao, mambo ya kwenda kutafuta huduma kwenye majumba ya serikali tumewaekea mpango wao. Kwa hiyo watu wenye ulemavu, serikali ya awamu ya sita tumekwenda na matamko ya kimataifa ya kuto kumwacha mtu nyuma, na hivyo ndivyo tunavyotekeleza. Ndugu zangu, niwahakikishie tarehe 29, kesho kutwa tu, mwezi huu wa 10, niwaombe tokeni mwende mkapige kura. Ninayeongea hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii. Nataka niwaambie Maandamano yatakayokuwepo ni ya watu kwenda vituoni kupiga kura. Hakuna maandamano mengine yatakuweko hapa. Hakuna tishio la kiusalama litakalokuwepo. Anayesema ni Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii. Niwaombe ndugu zangu, twendeni mkapige kura. Twendeni mkapige kura. Baba, ukitoka hakikisha umetoka na familia, umekwenda kupiga kura. Kila aliyeandikishwa, mabalozi wetu wa maeneo, hakikisheni mmetoka na watu wenu wote kwenda kupiga kura. Twendeni tukaheshimishe Chama cha Mapinduzi. Twendeni tukaiheshimishe Tanzania, tukapige kura kwa usalama, turudi kwa usalama. Ndugu zangu, mengine niachieni mimi. Matusi niachieni mimi. Nayabeba kwa niaba yenu. Manabii wetu, Bwana Yesu alisulubiwa kwa kukomboa watu kwa amri ya Mungu, lakini alikuwa anafanya kazi ya watu. Nabii Muhammad alipigwa mpaka akatolewa meno kwa kufanya kazi ya kukomboa watu kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Samia Suluhu aliapa kuitumikia Tanzania, na ndicho ninachokifanya. Niliapa kuilinda nchi, na ndicho ninachokifanya. Niliapa kujenga utu wa Mtanzania na kuheshimisha utu wa Mtanzania, na ndicho ninachokifanya. Ninapohakikisha watu wanapata maji safi, watoto wetu wanapata elimu mpaka uwezo wake, afya iko karibu na kila mtu, umeme upo, usalama wa nchi upo, kila kitu kipo, ni kuheshimisha utu wa Mtanzania. Kwa hiyo sina uchungu ndugu zangu, sina uchungu wa kubeba matusi yote yanayotolewa kwa sababu nafanya kazi hii. Sina uchungu hata kidogo, wala sijutii, wala sijutii. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Ubungo, lakini pia Kinondoni, wilaya mbili hizi, tunawaomba kura, lakini mniruhusu niwape ilani wabunge, alafu nirudi tuje kuomba kura. Kinondoni oye! Ubungo oye! Kazi na utu. Nawashukuru sana.